Yo, mambo vipi? This is Talent Media, na ili wa kwanza kupata habari zetu, burudani kaza wa kaza, basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Leo niko na moja kati ya wasanii wakubwa sana nyanda za juu kusini. Vipi?
Safi, ni aje?
Fresh, mtu ambaye ni nani?
Kwa majina naitwa Zuuh Winner, ni msanii wa Bongo Flava kutoka nyanda za juu kusini.
Okay, kwa nini umeamua kuchagua uwe Bongo Flava, ufanye Bongo Flava, na kwa nini usingekuwa mwigizaji fulani hivi, yani mwigizaji tu yani? Kwa nini umekuwa Bongo Flava?
Tunapozungumzia talent ni au tunapozungumzia sanaa, sanaa ina vitu vingi sana. Kwa hiyo usizani labda naimba tu, hapana. Ukiniita kwenye uigizaji mimi nimo. Hata ukiniambia nikate mauno mimi nimo. Ndio maana ya sanaa kiujumla.
Kwa tuseme pia wewe una kipaji cha uigizaji, una kipaji cha kukata mauno, lakini umebezi kwenye usanii.
Of course. Yeah, nimebase sana kwenye muziki.
Juzi kati hapo ulikuwa na birthday party eh?
Yeah.
Hivi unaweza kutuambia kwamba ulitimiza miaka mingapi?
Yeah.
Au ni siri ya kambi?
Yeah. Siwezi kusema. Labda nimezeeka mtajuaje?
Okay. Okay, ndani ya birthday yako nafikiri niliona umeposti juzi EP, una EP, si ndio?
Yes.
Tutegemee lini EP, hiyo EP yako inaweza ikatoka?
Ndio maana nimeitambulisha, manake sina siku nyingi sana ya kuiachia hiyo EP. Ndio maana nimeweka iwe hewani. Yes.
Na ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo kama nne, tatu.
Okay, iko chini ya lebo, yani wewe kama wewe uko chini ya lebo au ni wewe kama wewe unajitegemea?
Siko chini ya lebo ila nina management.
Okay. Ndani ya hizo nyimbo umefanya collab na wasanii wangapi? Na hao wasanii unaweza kutuambia kwa majina yao labda?
Yeah, nimefanya na msanii mmoja mkubwa tu. Nyimbo moja inaitwa Location, nimefanya na Danto Music, nadhani mnampata. Lakini hizo zingine nimefanya mwenyewe.
Collab ni moja tu.
Yeah, collab ni moja tu.
Na video ulichoshoot ni ngapi ndani ya hiyo EP yako?
Sijafanya video yoyote kwenye hizo EP, zote ni audio tu.
Okay, kwa tutegemee EP itatoka ni moto ya.
Sio ya kitoto.
Sasa umepanga day ya kutoa hiyo EP rasmi kabisa, umeshapanga day au?
Nadhani kazi nzima nimemwachia management mwenyewe kwa sababu mimi kama mimi sidhani kama naweza nikaratibu kila kitu na utaratibu mzima. Ila yeye ndo mwenye uzoefu na kazi hizo, so najua yeye atasimamia kila kitu.
Okay. Nafikiri wasanii hao unawafuatilia wasanii wakubwa, si ndio?
Yeah.
Unawafuatilia.
Sana.
Sasa hapa kuna Zuchu, hapa kuna Nandy. Upo wapi hapo?
Mimi namkubali kila msanii anayefanya vizuri. Wala sio kwa sababu eti huyu ni Zuchu labda huyu hivi hapa. Mimi namsupport, yani namsikiza msanii yoyote ambaye atafanya kazi nzuri na naweza nikaweka sikio langu kusikiliza nyimbo zake.
Okay, turudi kwenye EP yako kidogo. Unaweza kutupa kionjo moja kati ya ngoma zako ambazo umezikubali ndani, yani kuna zile ngoma ambazo wewe mwenyewe binafsi umekubali ndani ya EP, si ndio?
Yes.
Hem, nipe ka kionjo fulani hivi watu wangu wa Talent Media waweze kuenjoy.
Hapana, nyimbo zote nazipenda kwa sababu nimefanya mwenyewe.
Okay, nataka unipe ka kionjo. Moja kati ya nyimbo, nyimbo yako moja ambayo nahisi kuna nyimbo kali tu kwa mimi kama mimi. Wewe unazipenda zote lakini mshabiki atapenda hata mbili au tatu, si ndio? Nipe kionjo.
Location naipenda sana.
Location.
Yes.
It's Danto Music.
Yeah.
Nipe kionjo.
Kwani mko wapi na na na? Mbona nasikia mara chino wanaman. Mko kidimbwi au kitamba cheupe? Niambie nikufuate right now. Ni pamoja na nyimbo ambayo iko kwenye hiyo EP yangu.
Ni moto I say.
Yes.
Kwa ili mtu akufollow, nafikiri umejitambulisha Zuuh.
Yeah.
Sasa hiyo Zuuh ina maana kwamba mjini YouTube, Instagram, TikTok, Twitter unapatikana kwa Zuuh.
Zuuh Winner.
Taja spelling.
Spelling zangu ni Z W U H, unaachia space kidogo. Then utaandika W I double N R mwisho.
Okay. Turudi kwenye usanii kidogo. Hivi kipindi unajitafuta, ulikuwa unajitafuta wewe kama wewe, yani inamaanisha kwamba kipindi unaanza usanii, ina maana kuna mtu alikuja kukudokeza kwamba wewe bwana inatakiwa uwe msanii kwa sababu nimekusikia unaimba, au wewe mwenyewe kichwani ulijifikiria tu kwamba mimi bwana naweza kuimba, kwa nini sio msanii? Au ilitokea tu from nowhere tu ukalala ukaamka ukaenda studio? Yani ilikuwaje kuwaje mwanzoni kabisa?
Cha kwanza kabisa mimi ninachojua, kila mwanadamu anapozaliwa Au anapokuwa kutoka kwenye umri fulani kwenda umri fulani, lazima kwanza ujue kitu ambacho unakipendelea sana. Ndio maana kuna wasanii, kuna wanamitindo, kuna hali tofauti tofauti. So mimi nilijua kabisa kwamba baada ya umri fulani kufika, niliona kabisa hakuna kitu ambacho naweza tofauti na muziki. Kwa hiyo ndo hapo nikaanza kujitafuta. Ingawa si unajua mwanzo mgumu, unakuwa na uoga mwingi, unaweza kufanya kitu lakini usijiamini. Lakini umri unavyozidi kwenda inabidi ujijue sasa wewe ni nani. Na kuna maisha baada ya wewe kuogopa au kuna maisha baada ya wewe kujiamini. So nikajua kabisa kwamba mimi naweza nikaimba vizuri, so ndo nikatulia kwenye mstari wa muziki.
Okay, na kuna yule mtu ambaye unakuta labda wale kuna watu ambao wale unakuta special kwa kukatiza tamaa, si ndio? Yaani akitokea mtu ambaye anakuambia kwamba wewe uache kuimba, huwezi kuimba kabisa, huyo mtu unamchukuliaje?
Ukiwa mwanamuziki, cha kwanza natakiwa wewe una sikio yani wewe una sikio. Mtu anaweza kaja akaniambia kwamba sijui kuimba, lakini mimi nina masikio pia. Kwa hiyo naweza nikajua hapa naimba. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa kirahisi haraka haraka hivyo. Kwa sababu kama ni msanii kweli, lazima nitakuwa na sikio kwanza za kusikia hichi ni kitu ni kizuri au hiki ni kitu kibaya. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana vya kuzingatia kama msanii. Yes.
Good. Sasa hapa Zuuh kuna maswali ya yes or no. Nikikuuliza swali kuna kidude hicho hapo utanyosha kama ni yes or no, okay?
Okay.
Okay. Swali la kwanza Zuuh, hivi ushakutoa mimba? Okay. Ushakumpenda mtu kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya kitu fulani? Okay. Ushakulala bila kuoga? Okay. Zuuh, ushakuchiti ukiwa ndani ya mahusiano? Okay. Ushakurudiana na ex wako? Zuuh, asante sana. Leo nilikuwa na Zuuh Winner, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka nyanda za juu kusini. Na hii ni Talent Media. Ili uweze kupata habari, matukio mbalimbali, burudani, michezo, kaza wa kaza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. This is DMD the 6 Born.